Miongoni mwako kuna hasira, kila mmoja ana hasira, kuna furaha, kila mmoja ana furaha. Miongoni mwayo ni hofu, kila mmoja ana hofu, lakini inategemea mtu anaogopa kitu gani. Sasa hawa malaika wanawaambia hawa wenye istiqama kwamba alla takhafu, musiwe na hofu. Kivipi? Kwamba kule mnakokwenda kuko salama, hakuna matatizo. Salama yake iko wapi? Unaposema Rabbi Allahu, huwa uko katika amani. Yaani wewe umethibitisha kwamba huyu ndiye babangu, ina maana una imani kwamba hawezi kukudhuru, na mpaka uthibitishe kwamba ni babako kwa sababu ya hali ambayo umemwona nayo. Umemwona kwenu tokea unafungua macho, anakusimamia mahitaji yako, mpaka umekubali kwamba huyu babangu. Kwa hiyo kusema kwamba Rabbuna Allah, umejitia katika amani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile hofu ondoa, kwa sababu kule unakoelekea ni kwa yule uliyomkubali ulipokuwa duniani, ukasema Rabbi Allah. Kwa hiyo la takhafu, hilo liondoeni katika fikra, msiogope. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusanyi hofu mbili. Yaani katika dunia unamwogopa Mwenyezi Mungu, kisha pia akhera akutie hofu. Hapana. Wewe muogope Mwenyezi Mungu hapa duniani, siku ya akhera atakupa amani. Na ukiwa na amani hapa duniani, siku ya akhera utakuwa na hofu. Kwa hiyo hofu mbili hazikai pahali pamoja. Kwa hiyo kama ulikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, ukawa na istiqama katika taa yake, maisha yako yote mpaka leo unaondoka duniani, la takhaf, usiogope. Je, mimi na wewe tunastahili kuambia la takhafu ikifika siku yetu ya kuondoka? Bali insanu ala nafsihi basira, wala tahzan, wala usihuzunike. Na ukiangalia katika masala ya huzuni, mara nyingi yanapokuja kwenye Qur'ani yanakuja kwa njia ya nahi, ukatazi, usiogope, usiogope, usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu kuogopa inakuja baada ya kwamba kile kitu ambacho umekiacha nyuma kinaweza kudhurika. Umeacha watoto nyuma unapokuwa unaondoka, umeacha vitu vingi vya thamani nyuma, nakwambia la tahzan, hao uliowawacha wasikutie huzuni. Maadamu wewe ulikuwa katika amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao watakuwa katika amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa abshiru, na mchukue bishara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bishara ni tatu. Pale siku unapoondoka duniani, malaika wanakuja kukupa bishara njema. Siku unaingia kaburini, wanakuja malaika kukupa bishara njema, na siku unafufuliwa, wanakuja malaika kukupa bishara njema. Kwa hiyo hizi amani tatu zote umezikusanya wewe, siku ya Kiyama utakapofufuliwa utakuwa huna hofu na kitu chochote, kwa sababu umejiingiza katika amani ya Mwenyezi Mungu kabla hujaondoka duniani. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati, pepo ambayo kwamba kuntum tuaduna, mlikuwa nyinyi mnaelezewa. Kwa hiyo kwa mafuhumu ya maneno haya ambayo tumeyazungumza ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika haya maneno alizungumza kwenye Qur'ani, ikaja mfano kwenye Qur'ani asema wale ambao kwamba wameongoka ala huda min rabbihim, wapo katika uongofu wa Mola wao. Huku ametaja istiqama kwamba mwenye istiqama atapata nini? Bishara kwa malaika na ameandaliwa pepo, kwa maana kwamba ile istiqama sio kitu ambacho unakibeba, ni kitu ambacho kinakubeba wewe, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wale walioamini wako katika uongofu wa Mola wao. Wamekuja ala hudan, juu, na katika lugha ala maana yake ni juu. Kwa lugha ya wazi ala maana yake ni juu. Kwa hiyo unapokuwa juu ya kitu, kile kitu huwa kinakupeleka pale unapostahili kwenda. Kwa hiyo alhuda, uongofu, wewe ndio uko juu ya uongofu. Kwa hiyo uongofu sio mzigo, bali wewe ndio mzigo wa uongofu. Kwa hiyo ule uongofu utakapopanda utakufikisha pale kwa mwenye uongofu ambaye nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa na istiqama katika maisha yako, umepanda kipando ambacho ni salama. Pale unapokwenda unakwenda pahali salama. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia wale wote waliotangulia mbele za haki katika masahaba na watu wema waliokuwa na istiqama, wote waliondoka hali ya kuwa usalama na furaha katika maisha yao. Tumwangalie Bilal radhiallahu anhu, aliposilimu alishikwa na Makureishi Walimtesa mpaka mwisho wakamlaza katika mchanga wa moto na juu ya kifua chake akambandika jiwe. Lengo na shabaha ni atoke katika Uislamu. Kitu ambacho alikuwa nacho Bilal ni istiqama. Hakuangalia adhabu na uzito wa adhabu anayopata, alichokuwa nacho katika moyo wake ni istiqama. Istiqama ilipelekea wapi? Istiqama yake kubakia katika Uislamu ilimpelekea mpaka Mtume alipokwenda Miraj, Isra na Miraj, aliweza kusikia nani harakati za Bilal zikitembea duniani. Hii ni daraja ambayo aliipata kwa sababu ya istiqama. Lau angelisema kwa sababu ya adhabu wacha kukufuru Mwenyezi Mungu kisha baadaye tarudi, alibakia katika hali yake pamoja na adhabu ambazo anapitia. Kwa hiyo leo hii wewe Ramadhani imekufunga ukawa unafanya khairati nyingi, baada ya Ramadhani usikubali kutoka katika zile khairati, kwa sababu kila kitu kina mwisho wake, na istiqama mwisho wake ni mwema, istiqama mwisho wake ni mzuri, istiqama mwisho wake unafurahisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba wale wote ambao wanasema rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na katika hii aya ambayo tumeisoma ya kwanza kabla ya hii tukiendeleza, asema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi anazungumza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kule malaika ndio wanawaelezea wale waumini kwamba alla takhafu wala tahzanu, lakini hapa katika tafsiri ni Mwenyezi Mungu anawanasibisha wale wenye istiqama kwamba sisi, yani mimi Mwenyezi Mungu. Na katika lugha ya Kiarabu ikiwa jambo ni zito ambalo linaweza kufanyika na watu zaidi ya moja, Mwenyezi Mungu anachukua fakhri ya wingi, lakini Mwenyezi Mungu hawako wengi, ni moja. Ni kuonesha kwamba hili jambo lina uzito mkubwa. Kwa hiyo nahnu awliyaukum, sisi, yani mimi Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe awliyaukum, ndio vipenzi vyenu, fil hayati dunya wa fil akhirah. Tunda nyingine ya istiqama, kila anayekuwa na istiqama anapata daraja ya wilaya. Ni nini maana ya wilaya? Alwilaya ni kwamba wewe umepewa kibali kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unapokuwa na kibali popote unaweza kuingia, unapokuwa na kibali chochote unaweza kufanya, unapokuwa na kibali yoyote unaweza kukanyaga, kwa sababu kibali chako wewe kina muhuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakupi kibali kwa kupendelea, anakupa kibali kwa kuwa unastahili kupewa kibali. Kwa hiyo kibali chako unapokuwa na istiqama, Mwenyezi Mungu anakuambia nahnu awliya, sisi ndiyo vipenzi wenu. Wapi? Fil hayati, katika haya maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na istiqama unapata wilaya ya Mwenyezi Mungu, yani unakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya mawalii wana sifa gani? La khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tunarudi kule kule, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ala, jua na kutanabahi ya kwamba vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawana hofu katika dunia wala hawana huzuni baada ya kuondoka duniani. Na hofu hii inaingia hofu ya kidunia na hofu ya kaburi na hofu ya akhera. Kwa hiyo unapopata kibali cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha wilaya, ile hofu inakuondokea wewe, inakuwa kila anayekuona katika makhluqati anakuogopa wewe badala wewe kumwogopa yeye. Ni wangapi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa vibali vya wilaya na wakatembeza na wakapeleka ulimwengu namna wanavyotaka wao? Ni wangapi ambao walipata vibali vya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanaingia pahali wanapotaka wao? Tumsome Nabii Allah Suleiman alayhi salam, alikuwa anakanyaga katika ardhi sharqan wa gharban, wakati atakavyo, hana kipando, hana nauli. Wangapi ambao walikuwa hawana kazi lakini waliweza kuishi maisha mazuri katika dunia? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kibali cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapopata kibali cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una daraja. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kibali chao ni kikubwa, yaani yeye anapotaka na Mwenyezi Mungu naye anatatia. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Hii ni daraja katika watu mawalii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka na amewachagua baada ya kuona istiqama, kwamba kuna watu ambao akitaka jambo liwe linakuwa kama anavyotaka yeye, kwa sababu sharti ya ishaa, sharti ya mtu kutaka ni kwamba lazima kile ambacho kwamba unataka kinaambatana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wama tashauna illa an yashaa Allahu, hakuna kile Fayakun. Wapo watu kama hao. Kuna mmoja katika mashehe alikuwa anasimulia kuhusu hali za mawalii vile zilivyo na daraja zao. Walikuwa wamekaa katika uwanja na ule uwanja ulikuwa na mti. Akatoa mfano akasema, walii wa kweli anaposema wewe mti tingishika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unatingishika, ule mti ukatingishika kweli. Kisha akasema pia mti unaweza kuambiwa nyamaza na ukatulia, ule mti ukatulia kweli. Kwa nini? Shaa kwa shaa, alitaka kwanza na Mwenyezi Mungu akamtilia kabuli akapata. Na kuna mawalii ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi mpaka aliye. Hii ndio raha ya mahaba. Mahaba mpaka ulizwe. Hata mahaba dunia pia mpaka ulizwe tuna raha mahaba. Kama hujalizwa wewe hujajua kupenda. Lakini mahaba ya Mwenyezi Mungu pia nayo yana utamu wake. Ukitaka kuonja utamu wa Mwenyezi Mungu, basi lia siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utaonja utamu wa Mwenyezi Mungu. Unapopewa kila siku bure bila kutolea jasho, utaona hamna thamani. Lakini kuna watu hawapewi mpaka Mwenyezi Mungu aone machozi yake. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi kuyaona yale machozi yake, sio kwamba sharti ulie, hapana. Lakini mahaba yake Mwenyezi Mungu jinsi anavyopenda yeye, kwamba nataka basi ulie kidogo ndio nikupe. Na kuna watu ambao kwamba ni mawalii, akiomba leo asubuhi anajibiwa jioni. Kwa hiyo darajatu tatafawut, daraja zinatofautiana, lakini alhasil, maadamu upo ndani ya kikombe cha wilaya, sema alhamdulillah, iwe hata kama ni duni kabisa yule wa daraja ya chini, lakini maadamu upo katika kikombe cha wilaya kwamba wewe ni walii wa Mwenyezi Mungu, hiyo ni shukrani kubwa, kwa sababu unapokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote unachokipata, chochote unachokitaka utakipata. Na ikiwa upo dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusanya utakachokusanya, tafuta utakacho, lakini kama hataki, hataki na hutopata. Lakini unapokuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapotaka atakupa, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa anta amruhu, na wewe ni katika mambo yake, hawezi kukutupa. Kwa hiyo nahnu awliyaukum, sisi ni vipenzi vyenu, fil hayati dunya, katika maisha haya ya dunia. Na angalia vizuri, kila ambaye amefika daraja ya uwalii maisha yake yako tofauti na watu wengine. Hata ukamwona fukara, lakini ufukara wake ni tajiri. Mzee mmoja asema katika mawalii, hata mtu akatuona kwamba ni fukara, lakini tukitaka senti tunaweza kupata senti. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza kuchukua mawe tukayaambia enyi mawe kuweni senti, na ikawa senti. Daraja zao, hata ukamwona ni fukara, si fukara, ni kwamba hataki tu. Tuchukue mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa ni fukara mpaka Jibril akatumwa aje amuulize Mtume Muhammad, tukupe nini ya Rasulullah? Sema utakacho. Hata ukasema ile jabali Uhud ligeuze kuwa dhahabu, Mwenyezi Mungu sasa hivi ataligeuza. Kisha Mtume akasema, kisha baada ya kupata dhahabu utumie, kisha baada ya kutumia utaondoka siku moja. Akamwambia basi umetosheka kwa fukara, umetosheka kuwa fukara. Lakini Mtume Muhammad alikuwa ana uwezo wa kuamrisha chochote kikawa anachotaka, chochote. Kwa hiyo hata ukamwona ni fukara, maisha yake sio sawa sawa na yako, kwa sababu akitaka kiwe kinakuwa. Karatasi akitaka zigeuke kuwa pesa zinaweza kuwa pesa, lakini hajataka. Kwa nini? Kwa sababu hubuhu, penzi lake lote ni Allah, ni Mwenyezi Mungu. Haya mengine hayamshughulishi ila kwa dharura, ataweza kuyatafuta fi dunya, fi lhayati dunya wa fi lakhira, na katika maisha ya akhira. Na akhira inaanzia wapi? Akhira inaanzia pale baada ya roho yako kuondoka katika mwili wako. Kwa hiyo katika akhira kuna daraja, kuna barzakhia, hayatu barzakhia, maisha ya barzakh mpakani. Maanake duniani haupo na kule akhira haupo, upo kwenye barzakh. Kwa hiyo yale maisha ya barzakh pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kuwa mazuri, kwa sababu yeye ni kipenzi chako, hawezi kukuacha ukadhalilika. Yeye ni kipenzi chako, hawezi kukuacha ukateseka. Kwa hiyo ulipokuwa duniani ulikuwa una uwezo wa kujisaidia, akakusaidia. Leo umefumba macho, huna uwezo wa kujisaidia, akakusaidia zaidi. Bali siku ya Kiyama ambayo ni akhira kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na wewe. Kwa hiyo nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa Lakum fiha ma tad'un, na katika hiyo pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameandalia siku hiyo ya Kiyama, fiha ma tashtahi anfusukum, ndani yake kuna kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inatamani. Kwa hiyo kulingana na aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema fiha ma tashtahi ashahwa. Shahwa ni nini? Shahwa ni matamanio ambayo mwanadamu yanamzukia kutamani chochote. Kwa hiyo ile hali ya kutamani inaitwa shahwa. Inaweza kuwa kuna shahwa nzuri na unaweza kuwa kuna shahwa mbaya. Ikija katika shahwa mbaya unaingia kwenye makosa. Shahwa nzuri unaingia katika thawabu. Mfano, umefunga, unaweza kuwa unatamani juisi ya avocado, ni shahwa unatamani kwa sababu nafsi yako ina hamu kile kitu, uache madhambi. Shahwa, unatamani kula sima, pengine mwezi mzima umekuwa ukila biriani na machapati, leo watamani kula sima, ni shahwa, watamani kitu fulani. Kwa hiyo lakum fiha, mutapata katika hiyo pepo. Kisha lakum ni zenu nyinyi, hakuna watu wengine watakutumia. Kila ambacho unakitamani wewe utakipata katika pepo. Tukaelezewa katika maelezo wanazuoni wanakuelezea kwamba maana ya shahwa kwamba unaposema natamani kitu fulani, kabla hujamaliza kutamani kile unachokitaka kiko mbele yako. Haya ndiyo maisha ya watu, haya ndiyo maisha ambayo mwanadamu anayataka. Mbio zote ambazo mwanadamu anakimbia, kuna mambo ambayo anataka, lakini ajabu hawezi kuyapata yale mambo, lakini kuna siku anaweza kuyapata akifikia daraja fulani. Chochote ambacho unakitaka wewe utakipata. Na dunia ina tabia moja, unapotaka kitu mara nyingi huwa inakunyima. Ukitaka gari upate gari, unapata baskeli. Ni mmoja mmoja ambaye akitamani anapata kweli. Ukitamani mtoto wa kiume upate wa kiume, apate wa kike. Ndio tabia ya dunia hiyo. Ukitamani kwenda wapi, unakwenda sehemu nyingine tofauti na hiyo. Yaani wewe pengine unatamani kwenda Ulaya, upelekwa Rabai. Ndio dunia hiyo. Kile ambacho wewe unatamani unapashikuni kabisa kwamba hiki kitu sio saizi yako. Unaweza kuwa unatamani kitu lakini hakikufai, kwa sababu hujui ndani yake kuna siri gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufichia. Pengine unaweza kupelekwa Rabai kule kule, Mwenyezi Mungu akafungulia ukapata nafasi kwenda zako Ulaya. Nani hapa? Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndani ya pepo kuna vitu ambavyo wewe unatamani na ukitamani kinakuwa hakikatan kwamba ndicho ambacho unakitaka, sio katika tamaa ya dunia. Unatamani mpaka kichwa kinauma, lakini kile unachokitamani ukipata, na bahati nzuri ukikipata hupati kwa ukamilifu, unakipata kina upungufu. Tuchukue mfano wa kidunia ambao utaeleweka zaidi. Vijana wengi kwa sasa hivi, maisha ya sasa ni nadra kupata kijana hana mwenza. Yaani mwenza nikimaanisha boyfriend ama girlfriend, ni nadra sana, nadra. Lakini aghlabia wengi wao ima ana msichana mmoja ama zaidi ya mmoja, ama alikuwa na zaidi ya mmoja, na kule anapokwenda anaendelea kutafuta. Sasa pengine wewe katika maisha yako unaweza kutembea ukamwona msichana ukampenda, kumbe yule unampenda sio vile unavyopenda wewe. Kuna 10 walipita kabla yako wewe, ndio wewe ukaja kumuona. Kwa hiyo kweli unaweza kupata, lakini sio vile ulivyotaka wewe. Kwanza hukuanza kumuona wewe, lakini ukienda peponi, fiha ma la ain ra'at, yule mwanamke wa kule, wewe ndiyo mtu wa kwanza kumtia jicho na yeye ndiyo mtu wa kwanza kukuona wewe. Yaani yeye hajakuona mwanamume yoyote, na wewe hakuna mwanamke ambaye utakayemwona isipokuwa ni huru la ain. Kwa hiyo fiha ma la ain ra'at, kuna mambo ambayo jicho lako lenyewe halijawahi kuona, lakini huyu ambaye umempata moyo wako ukampenda na ukampata kweli, umempata ndiyo, lakini sio vile unavyotaka wewe. Lakini huru la aini utampata kwa namna unayotaka wewe na namna ambayo zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Pengine umemuona ndiyo ukamshika, lakini peponi, wale peponi umemuona na hakuna mwanadamu yoyote kiumbe chochote ambacho umewahi kumshika. Yule uliyemuona kabla ya wewe alisalimiana na wengi, lakini